Tunasema ni saa 8. 8 ondoa 2, mshale kwenye 3 huwa ni saa ngapi?
6, saa 9,
9 ondoa 3,
6.
mshale kwenye 4 huwa ni saa ngapi?
Wanasema saa 10,
10 ondoa 4, mshale kwenye 5 huwa ni saa ngapi?
6. Wanasema 11,
11 ondoa 5, mshale kwenye 6 huwa ni saa ngapi?
6. Wanasema ni saa 12,
12 ondoa 6.
6.
Shekhe, unaabudu shetani hata kama wewe ni khamsu salawati. Na Allah siku ya Kiyama atawatenga kando wale wenye kuabudu shetani, atawaambia nini? Wamtazu lyauma ayuha almujrimun alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu man alla ta'budu, mliambiwa msimwabudu huyu. Haya, hiyo 666 hebu igeuze ikuwe juu chini chini juu, inakuwa ngapi?
9 9 9.
Piga simu saa hizi, nani atashika? Uwezi, eh? Itaingia makao makuu yetu mazuri ya usalama. Kwa nini itumike namba hii? Si tunaelewana? Namba hiyo hiyo 666. Leo kwenye kitambulisho changu hiyo namba ndo iko, identity card yako hiyo namba ndio iko. Kwa hiyo bado sisi Waislamu na ndugu zetu wa Kristo, wananchi wote wa Kenya, hii namba ya Ibilisi tuko nayo, tunaitumia. Ndio maana imepewa mwezi wa 8. Damu nyingi za Wakenya zinachukuliwa sana mwezi wa 8. Hizo ni mada ambazo za shekhe mimi naziingilia tu. Feri ya Mtongwe kule Mombasa ilizama mwezi wa 8, mamia ya watu wakafa. Mzee wetu rais wa kwanza Mzee Kenyatta alikufa mwezi wa 8. Kaya Bombo ilipigana na damu zikamwagika za Wakenya mwezi wa 8. Karisa Maitha mwezi wa 8. Kijana wa Malwa mwezi wa 8. Bomb blast mwezi wa 8. Nisiende sana nikaingiza watu uoga. Haya, tuache huko. Mwalimu, nilikuwa nasalimia tu kidogo.
Nipo.
Namba hiyo Waislamu sasa ndiyo inakuja, na mngekuwa mko na kalamu na karatasi ningewapatia wale wapenzi wa internet wanaopenda kutumia kompyuta sana. Wengi sana wako hapa wanacheza computer games, wanatumia kompyuta. Hiyo kompyuta ndugu yangu ni 666. Tafuta kalamu na karatasi uniambie, shekhe, ndio hii niko nayo, nikuambie kwa nini kompyuta ni 666. Ukiwa na karatasi uniambie, patie maiki bwana.
Haya, mchungaji.
Andika neno kompyuta pale juu, alafu andika A B C D E F G mpaka Z. A andika 6, B ongeza 6 andika 12, C ongeza 6 andika 18, D ongeza 6 andika 24. Nenda nayo mpaka mwisho, alafu angalia the word computer, letter C umepata ngapi hapa? Umepata 8, weka 8. O angalia kwenye hiyo hesabu yako, O umepata ngapi? Weka pale. Nenda nayo mpaka mwisho ni R, umepata ngapi hapa? Ndio hiyo, fanya addition utapata 666, 666. Na hiyo hesabu ndio utaipata kwa kile kidume, ule mji mzuri sana unaitwa New York. New York, hiyo pia ni 666. Tutakuja hiyo baadaye. Habari yako ndugu yangu?
Salama sana.
Majina kamili ndio nani?
Kamau.
Kamau.
Ya.
Dini yako?
Eh?
Dini yako?
Mkristo.
Mkristo. Mkristo ni mtu. Dini yangu mimi ni Uislamu, sio Muislamu. Dini yako ipi?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo ni mtu.
Mkristo si dini ni nini?
Mimi angalia, angalia kidogo.
Tunaanza na pale
Subiri Kamau, mbona hatuendi mbio?
ndio. Kitanda tu pole.
Mimi jina langu naitwa Juma. Sikiza.
Nasikiza
Jina langu naitwa nani?
Juma.
Juma. Mimi ni Muislamu. Dini yangu ni Uislamu. Mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Kamau.
Wewe ni nani?
Mimi ni Mkristo.
Dini yako?
Ni Ukristo.
Very good. Twende kwenye mada sasa. Una swali ungependa kutuuliza?
Swali, tuko katika mada ya dini.
Dini ilikuwa jana, nauliza leo uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu ama tukuulize?
Sijajitayarisha kwa maswali isipokuwa tu nitakuacha tu na swali moja tu peke yake.
Kwa hiyo waniuliza.
Moja tu ndio nitakuuliza, ukitujibu nitaridhika, alafu ndio ujitayarishe kesho kwa mada. Mimi niko tayari tu kwa mada.
Haya, uliza swali.
Kuna hii maandiko ya Luka 4:17. Hebu tusomee 17, 16, 17.
Kitabu ni cha Luka 4:16-17.
16, 17. Soma baba.
Andiko linaanza hivi: akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Sawa. Ndio hiyo kaka.
Andiko lake la 17.
Aha.
La 17 linasema hivi, 4:16-17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho yu juu yangu.
Ndio hiyo aya ushamaliza mwalimu.
Haya,
Sasa unaingia 18.
16 sasa sikuwa nimemaliza.
Haya, unasemaje kaka?
Nauliza swali hili, andiko katika kitabu cha Isaya inapatikana Biblia ama Qurani?
Bismillah. Eh?
Alipoingia katika huo msikiti wa Wayahudi, alisoma hicho kitabu cha Isaya.
Alipofika pale
Alisoma hicho kitabu cha Isaya.
katika vitabu vilivyokuweko,
Alisoma kitabu cha Isaya.
alipewa kitabu, akatafuta mahali kulikoandikwa Roho wa Bwana.
Cha Isaya. Akasoma, yupo pamoja naye.
Swali lako,
Swali langu ni hiki kitabu cha Isaya kinapatikana katika Biblia ama Qurani?
kitabu cha Isaya ni kipi?
Kitabu cha Isaya katika Biblia kuna Isaya, katika Qurani tutapata hicho alichopatiwa na kimeandikwa kwa Biblia.
Ngoja. Nauliza, Isaya ni sawa, ni sawa, nakuelewa.
Ndiyo,
Isaya ni mtu ama si mtu?
ni kitabu cha Isaya.
Anauliza kwanza Isaya.
Isaya ni mtu na yeye ndiye alipoandika kile kitabu cha Isaya.
Hebu twende polepole basi.
Ya, Isaya ndiye mwandishi wa hicho kitabu.
Sawa, twende polepole basi.
Ndiyo.
Mimi huwa sina haraka kama mwalimu.
Aha.
Kama una haraka nitakukaribishia mwalimu.
Haya.
Mimi wanaenda polepole. Isaya ni nabii si nabii?
Ni nabii.
Daudi, Musa.
Nabii. Nabii.
Musa alikabidhiwa kitabu gani?
Niko kwa okay. Mimi niko hapa in short.
Sawa, nakuja kwako.
Unanipeleka mbali sababu mimi nataka unijibu.
Ngoja nakujibu, naja kwako mimi.
Hiki kitabu cha nabii Isaya kiko katika Qurani ama Biblia? Wewe hutaki kunijibu.
Waislamu, mimi nataka mahali pamoja ambapo ndugu yangu anajaribu kukwepa. Anataka kitabu cha Isaya. Je, kiko ndani ya Qur'ani ama hakuna?
Haunijibu.
Si ndio swali lako?
Nimekuuliza swali.
Ehe.
Hiki kitabu cha Isaya kiko katika Biblia ama Qurani?
Ehe. Ndio naja kwenye jawabu, tulia sasa. Musa alipewa Taurati, Daudi akapewa Zaburi, Yesu akapewa Injili, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akapewa Qur'ani. Sasa mimi kabla sijajibu lako nimeuliza hichi kitabu cha Isaya kinaitwaje, ili nikuambie kimo ndani ya Biblia ama ndani ya Qur'ani.
Isaya.
Kinaitwaje?
Isaya
Isaya ni mtu ama ni kitabu?
ni mtu aliyeandika hicho kitabu na kikaitanishwa naye.
Kitabu cha nani?
Isaya.
Kinaitwaje?
Isaya kinaitwa Isaya katika Biblia.
Haya, tumemwelewa ama hatujaelewa? Tumemwelewa. Twende point number 2. Kitabu cha Isaya ni mafundisho ya nabii Isaya. Mafundisho ya nabii Isaya mojawapo ni kwamba Roho wa Mungu yu wapi?
Yuko pamoja naye.
Yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema na wafungwa kufukichwa. Ni kitabu ama ni habari? Mafundisho ya nabii Isaya. Kwa mujibu ulivyosoma wewe, kiko ndani ya Biblia na ndani ya Qur'ani habari za nabii Isaya alayhi salam ziko ndani pia. Unasemaje?
Na nikakuuliza, alipoitisha aliitisha nini?
Kitabu cha Isaya.
Akapatiwa na kimeandikwa Isaya. Kwa nini katika Qurani hakuna kitabu kilichoandikwa Isaya kile Yesu ambaye alisoma alipoingia sinagogi?
Kwani wewe nikuulize, umeisoma Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho?
Kuna vichwa Al-Baqara mpaka mwisho Al-Nas 1 mpaka 14.
Kwani ikiwa
Hakuna kitabu chochote kimeandikwa Isaya pale, lakini tukaangalia Biblia tutapata nabii Isaya
anakisoma akiwa ndani ya nini
ya sinagogi.
ambayo ni nini?
Okay, hapo tutakuja
Jibu swali.
hiyo nitakujibu tukiingia katika mafundisho ya lugha.
Kitabu cha Isaya Yesu anakisoma akiwa ndani ya nini?
Ndio, akiwa ndani ya sinagogi alisoma nini?
Ambalo ni
Alisoma Biblia, kumaanisha hii Biblia
usiongeze wala usipunguze.
ndio hiyo Isaya
Hapo haijatajwa nini Biblia kaka.
alifunguliwa,
Yesu aliingia ndani ya msikiti.
ndio
Alipoingia ndani ya msikiti akasimama ili asome, akapewa chuo, sio kitabu, akapewa chuo.
akakisoma cha Isaya.
Wewe unajua chuo ni nini? Chuo unakijua?
Ile ni maneno ya Isaya iliyoandikwa
Kwa hivyo Isaya ripoti yake inasomwa ndani ya nini?
ndani ya sinagogi, na ndio maanake kwa Biblia
Ambalo ni nini? Ambalo sinagogi ni nini?
ni kulingana na kutafsiri ya Kiarabu, Kiswahili kinaambatana na Kiarabu. Wamishonari walipokuja Afrika kulikuwa na watu wa kutafsiri waliotoka Tanzania na wengine Mombasa.
Ndiyo.
Hiyo historia tuko nayo, ndio
Nasemaje? Nasema hivi, waandishi wa Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
wa Mungu.
Wakatuandikia sinagogi ni nini?
Wakatafsiri, tusomee tu kwa lugha ya Kizungu.
Waliotafsiri Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
Waliotafsiri ni hawa wa binadamu tu wa kawaida kutoka Tanzania na Mombasa, iliyokuja
Walidanganya. Ngoja, walidanganya.
na Kiswahili inaambatana na Kiarabu, lazima kungekuwa na hayo maneno.
Nauliza hivi. Kamau.
Kwa mfano, twende kutawadhi, ndugu yangu, kutawadhi.
Sikiza.
Nataka unitafsirie jina kutawadhi kwa Kizungu.
Kama ndani ya Biblia iko.
Iko, lakini nitafsirie kwa Kizungu jina kutawadhi.
Mimi situmia akili tu. Wewe mwalimu.
Haya, tusomee kitabu.
Mwalimu, nini maana ya kutawadha?
Kutawadha kwa mujibu wa Biblia.
Ni nini?
Tena hawa waliotafsiri ni wasomi kuliko Kamau.
Yaani mimi nashangaa anawakataa wasomi wake.
Inasema neno tawadha.
Ngoja mwalimu, hebu nione mikono ya Waislamu uwanjani tuko ngapi? Inua mkono Sheikh, kama wewe ni Muislamu. Inua mkono kaka, tafadhali. Kama wewe ni Muslim, raise up your hand. Haya, mkono chini. Hebu kama ndugu yangu wewe ni Mkristo unampenda Yesu, hebu inua mkono juu. Moja yule, moja yule. Inua mkono kama wewe ni Mkristo Sheikh. Wengine wengi tu leo, wengi wa Kristo ni wengi sana. Haya, mikono chini. Kamau, naomba huyu ndugu yangu pia nimsalimie. Huyu ndugu, njoo nikusalimie kaka tafadhali. Huyu ni Mkenya mwenzangu. Salamu tu. Jisalimia kawaida, salamu. Salamun qawlan min rabbir rahim. Habari yako ndugu?
Kama sana.
Unaitwa nani?
Stephen Odhiambo.
Steven Odhiambo.
Odhiambo.
Watu wa baba. Hebu msalimie mwalimu huyo hapa. Haya, msalimie yule mwalimu wangu mwingine kule pia.
Wazuri sana.
Kalifunika leso ya dada huyu.
Odhiambo.
Leso ya Mombasa hii. Kabisa bwana.
Mali Abdalla.
Mali Abdullahi. Huyu ndugu yangu njoo nikusalimie kaka. Mwanaume hawezi ona haya. Karibu ndugu yangu. Njoo kaka tafadhali. Mimi nimekuheshimu, nimetembea kule mpaka hapa na wewe tembea kidogo. Njoo Sheikh, mwanaume hawezi kuwa muoga. Kama ni Mkamba, Wakamba wako utazungumza nao vipi bwana? Habari yako?
Salama.
Sio na wasiwasi kaka. Au sio?
Aye.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Paul.
Paul
Paul Nason.
Nasoro. Wewe ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Okay. Huyu mwalimu umemsalimia? Salimie mwalimu pia bwana. Bwana, namna hiyo. Karibu msalimie. Mwalimu, hebu ndugu yangu nimpe maiki kidogo.
Nipo. Haya, nampa chombo kinaitwa maiki. Kiswahili atatueleza.
Habari yako ndugu?
Salama sana.
Sasa hivi ni Ichio Nade ama ni Ario Nade?
Ariyo maber.
Ario Mabere. Sawa bwana. Angima.
Angima.
Angima Mabere bwana.
Mano ber.
Sawa kabisa. Majina kamili unaitwa nani?
Odhiambo Stephen.
Odhiambo. Wewe ni mshiriki wa kanisa gani kaka?
Full Gospel.
Full Gospel. Unaonaje mkutano wa Waislamu?
Iko mzuri sana.
Iko mzuri sana eh? Karibu bwana.
Asante.
Unajisikia free eh?
I'm comfortable.
Hapa ni amani tupu.
I'm comfortable.
Thanks a lot. Ungekuwa na maji pia tungekupa. Unajua nini? Sawa kabisa. Mkutano wetu umetulia.
Hapa twaitangaza amani, hapa tunatangaza jina la Allah, Mwenyezi Mungu. Ndio unakuta kuna vitabu hapo. Pengine uko na swali ungependa kutuuliza.
Ni vile tu nimefika saa hii sasa, sikuwa najua mada ni nini.
Sisi mada tuna mada kama 17.
Naam.
Yesu si Mungu, mada ya kwanza hiyo. Yesu si mwana wa Mungu, mada ya pili hiyo. Yesu alikuwa Muislamu, mada ya tatu hiyo. Yesu hakufa msalabani, mada ya nne hiyo. Paulo si mtume, mada ya tano hiyo. Manabii wote walikuwa Waislamu, mada ya sita hiyo. Ungependa kuuliza kwa mada gani? Zote tunacheza. Bismillah.
Singependa niongeze lingine, lakini niko tayari kuzungumzia mojawapo kama utanipea nafasi.
Ipi sasa?
Lakini unajua hapa sitaki kupigana kidini, sisi wote ni mandugu na madada, na tena Mwenyezi Mungu na ametujalia tukafika hapa duniani. Hivyo basi mimi amani ni kitu napenda sana, ingawaje mimi ni Mkristo, lakini marafiki zangu wengi ni Waislamu na tunaishi pamoja, tunapendana kama madugu na dadada, na hiyo ndio inatakikana.
Takbir. Unauonaje Uislamu, mzuri ama mbaya?
Huu ni wazuri sana.
Mbona hujaamua kujiunga na hawa? Na Yesu alikuwa Muislamu.
Kwa Biblia haijasema kwamba alikuwa Muislamu. Tena kwa Qurani nimesoma ile imekuwa imeandikwa kwa lugha ya English na
Kwa Biblia haijaandikwa nini?
haijaandikwa kwamba yeye ni Muislamu wala haijasemwa yeye ni Mkristo.
Na Yesu ukiona. Oh, kwa hiyo Yesu hakuwa Mkristo? Hebu rudia.
Katika Biblia labda sijui hiyo verse, lakini hakuna mahali imesemekana yeye alikuwa Mkristo, ila alikuwa kiongozi wa Wakristo. Hiyo haimaanishi kwamba yeye alikuwa Mkristo, bali alikuwa hakuwa na dini.
Kumaanisha yeye hakuwa na dini. Nani huyo?
Yesu hakuwa na dini,
Hakuwa na nini? Sio mnasikia nyinyi Waislamu? Yesu hakuwa na nini?
hakuwa na dini.
Wewe ni mfuasi wake.
Mimi ni mfuasi wake, dini ninayo.
Dini unayo? Umeitoa wapi na mwalimu wako hana? Takbiri.
Umeniweza kidogo lakini.
Odhiambo, ikiwa mwalimu hana, wewe mwanafunzi umetoa wapi dini?
Naam, ni ujinga yangu sasa, kwa sababu kama mwalimu yangu
Takbir. Kwa hiyo unatuambia leo kwamba Yesu hakuwa na nini?
hakuwa na dini.
Asiyekuwa na dini anaitwaje?
Asiyekuwa na dini kivyangu naona ni mtu ambaye anapenda amani na ni mtu ambaye ako na umoja.
Kwa Kiswahili asiyekuwa na dini
Kwa Kiswahili, asiyekuwa na dini, labda huyu mwenzangu anisaidia, ako tayari hapa.
ni nani? Taka ujibu wewe mwanzo, alafu ndio iende kwake. Waislamu, asiyekuwa na dini ni nani?
Ni kafiri.
Ni nani?
Kafiri. Ni mkafiri huyo.
Ambaye hana nini?
Hana dini.
Na umetuambia Yesu hana nini?
Hana dini.
Kwa hivyo yeye ni
Hapo sasa sitajibu.
takbiri. Waislamu, raha si raha?
La.
Sasa ndugu yangu, mimi ningependa nikuonyeshe maandiko mawili kisha ufanye uamuzi.
Naam. La. Niko tayari.
Anayetoa uongozi ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu. Kaburini utaingia peke yako, hakuna baba wala mama wala rafiki utaingia naye pale.
Naam.
Sawa sawa.
Ni ukweli.
Sasa mimi nakuonyesha aya mbili ama tatu. Moja ni 14:6 Yohana, mpe mwalimu.
14:6 kitabu cha Yohana. Andiko linasema hivi 14:6.
Ndio. Wai wai mwalimu.
Haya, wacha nifikie. Inasema andiko 14:6 Yohana. Andiko linasema hivi, Filipo akamwambia Bwana, 14:6.
Ndio. 14:6. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nami.
Hapana, 14:6 Yohana.
Yohana 14:6 inasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima,
Ndiyo baba. Mimi ndimi njia, Kweli na uzima,
Ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
ila Haya, mpe ndugu yangu Odhiambo. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Yeye ndiye njia, kweli na uzima
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
ya Yesu.
Alimaanisha nini aliposema hivyo? Alale chini tumkanyage?
Naam.
Maana yeye ndiye njia.
Aa.
Tujifundishe mafundisho yake, sawa?
La.
Kama alivyosema katika 11:29 Mathayo. Mpe mwalimu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Haya, mpe ndugu. Tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Alivyoenenda na sisi tuenende hivyo hivyo, sawa?
Naam.
Alivyoabudu nasi tuabudu hivyo hivyo, sawa?
Naam.
Kwa hiyo uko tayari tujifundishe kwa Yesu?
Niko tayari.
Tukiona mafundisho yake yametuongoza kanisani, utatualika na sisi tuende huko?
Naam.
Na mafundisho yake yakituongoza msikitini, utakuwa tayari kumfuata huko?
Niko tayari.
Haya, Waislamu wamechukua ahadi, si ndio? Fundisho la kwanza 4:16 Luka.
Niko pale nimefika na nikisoma kaka ana shule Jaduong. Angalia hapo. Akaenda Nazareti.
Odhiambo, kaa vizuri, neno la Mungu hilo lazima liheshimiwe.
Angalia hapo. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ehe, ndiyo. Akafanyaje Yesu? Mpe Odhiambo. Yesu kawaida yake alikuwa anaingia ndani ya nini?
Sinagogi.
Kwa hiyo mimi na wewe kama tunajifunza kwa Yesu, na sisi lazima tuingie ndani ya nini?
Sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini?
Hapo sielewi kidogo, labda unifahamishe bana.
Biblia inachotufahamisha. Mwalimu, Biblia inasema sinagogi ni nini baba?
Sinagogi, angalia hapa babangu, eh? Sinagogi, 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 sinagogi iko wapi hapa? S S S S S.
Chini hapo mkono wa kushoto,
Mkono wa kushoto wa kulia, ameipata mwenyewe Jaduong, akusomee.
mkono wa kulia ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ehe, we kanisa ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Naomba usome kile kimeandikwa tafadhali. Kanisa la Wayahudi. Imeandikwa kanisa la,
Imeandikwa msikiti wa Wayahudi.
kwa hiyo sinagogi kumbe ni nini?
Lakini ningependa pia nikuulize swali basi.
Jibu mimi kwanza. Tumeona sinagogi kuwa ni nini?
Msikiti.
Kwa hiyo Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu akafanyaje?
Akaingia.
Wanaoingia msikitini ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa ni
Muislamu kulingana na andiko hilo.
Swali lako swali gani?
Swali langu ni je, neno msikiti na kanisa lina tofauti gani?
Tofauti wanaabudu, tofauti ni hivi: kanisani wanaabudu watu gani?
Kanisani wanaoabudu pale ni Wakristo,
Msikitini umeiona tofauti hiyo?
ni Waislamu. Tofauti ni ya